Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Wewe una mkataba na Mungu kivyako, Musa ana mkataba na Mungu kivyake. Mungu atakavyonena na wewe ni tofauti na Mungu atakavyonena na baba yako ni tofauti. Usitake Mungu anavyonena na baba yako anene na wewe hivyo hivyo. Kila mtu ana mkataba wake. Sasa hawa wanataka kujiingiza kwenye mkataba wa mtu mwingine na majina yao yaingizwe mule. Mungu akakasirika. Akasema, mkataba huu nilimpa Musa, sikuwapa nyinyi. Kwa nini mnataka kujiingiza kwenye mkataba huu? Na kwa sababu mmeshindwa, mmeanza kunena maneno mabaya. Mungu akakasirika.
Oh, mimi natokea Zanzibar, ni mwenyeji wa Zanzibar, Pemba, Miembeni. Lakini nimempendeza Mwenyezi Mungu kuweza kufika huku bara na leo tuko katika karakana hii. Ni mambo mazuri ambayo nimejifunza namna gani ya kusimama na kumtumikia Mungu katika roho na kweli, lakini pia kukutana na watumishi kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya mimi kujifunza, kwa sababu sisi ambao tunatoka katika mazingira ya Kiislamu hususan mimi namshukuru Mungu sana napokutana na watumishi wa Mungu mbalimbali, kuna kitu najifunza. Sasa katika hili nimejifunza juu ya somo la kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Unaona, nimepata kitu pale. Na pia namna gani ya kuweza kujisimamia. Unaona kwamba japo kwa baba wa kiroho anaweza akatengeneza changamoto fulani, lakini wewe mtoto wa kiroho pia inatakiwa utulie, uangalie kuhusiana na masomo aliyofundisha leo kwamba hata mtoto inatakiwa kwanza utulie, hata kama baba atafoka namna gani, tulia, jifunze. Wakati ukifika Mungu mwenyewe kukuruhusu kwamba nenda, basi utoke.
Achilia. Achilia. Usiombe huku una kitu limejaa moyoni. Wachungaji wengi huduma hazipanuki kwa sababu ya ule mzigo unatulemea. Yohana 7 mstari 24. Yohana 7:24 anasema, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza 4:5. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kudhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Subiria wakati. Jambo la 8, omba kwa ajili ya wale wanaoanguka badala ya kuwakashifu na kuwasema vibaya au kuwahukumu. Jambo la 8, omba kwa ajili ya wale wanaoanguka. Kama baba yako kakosea, kaharibikiwa, kavuruga, badala ya kumsema vibaya na kumtangaza tangaza, maandiko yanasema omba. Omba kwa ajili yake. Kesha na kuomba kwa ajili yake, Mungu amsaidie. Na wewe pia ujiombee, ili na wewe usije ukaangukia katika yale yaliyomwangusha babako. Na wewe usije ukafanya yale ambayo babako aliyafanya. Mathayo sura ya 26 mstari 41. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Omba. Jiombee mwenyewe, lakini badala ya kumsema vibaya, muombee. Muombee. Mtumishi wa Mungu anatakiwa kuombewa. Baba yako anatakiwa kuombewa na sio kumsema vibaya. Zaburi sura ya 105 mstari wa 15, 105:15, maandiko anasema, akasema, msiwaguse, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru, wala msiwadhuru nabii wangu.
Nabii wa Bwana usimguse. Kusema vibaya, kipengele kinachofuatia nitamalizia hapo. Kusema vibaya baba yako wa kiroho ni sawa na kumsema vibaya Mungu, na hasira ya Mungu lazima itaanguka juu yako. Kichwa cha habari hicho, kipengele kinachofuata. Kumsema vibaya baba yako wa kiroho ni sawa na kumsema Mungu mwenyewe, na hukumu ya Mungu itaanguka juu yako. Unapochukua hatua ya kufungua kinywa chako na kumsema mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yako vibaya, kama nilivyosema kwenye utangulizi, baba yako anatembea na mkataba wa Mungu. Unamsema Mungu vibaya, na ukimsema Mungu vibaya, Mungu atakushughulikia. Hesabu sura ya 12 ule mstari wa 8 pale mbele, maandiko yanasema, mbona basi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mbona basi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu mabaya? Mungu anajaribu kumtetea mtumishi wake. Huyu mtumishi wake alisemwa kwa mabaya aliyoyafanya, ambayo wao wanadamu waliyaona kama mabaya, wakachukua nafasi ya kuanza kumsema vibaya kwa yale madhaifu walioyaona. Mungu akakasirika. Kwa nini basi mnamnenea mtumishi wangu mabaya? Kwa nini kumsema vibaya mtumishi wangu Musa? Mungu akakasirika kwa sababu ya watu waliokuwa wanamsema Musa. Ule mstari wa 9 Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu yao. Kwa nini inawaka juu yao? Inawaka juu yao kwa sababu wamemsema mtumishi wake vibaya. Na hapa namalizia na baadhi ya mifano ya watu ambao, mifano katika Biblia ya watu walioonenea vibaya baba zao wa kiroho na madhara yake yaliyowapata. Namba 1, Mariamu na Haruni walinena kinyume na Musa. Mariamu na Haruni walinena kinyume na Musa. Mariamu na Haruni walimnenea Musa vibaya kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Wakaanza kumnyoshea nyoshea vidole. Mwangalie yule mwanamke, mwanamke wenyewe wa Kushi, mwanamke wenyewe sio Mwisraeli, mwanamke wenyewe. Wakasema, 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 wakasema maneno ya kumteta, maneno ya kumzunguka, maneno ya kumtangaza tangaza vibaya, ya kumsema sema vibaya. Wakasema, wakasema, wakasema. Mungu akakasirika, akasema nawapiga ukoma. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza. Kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa na aliyekuwa amemuoa yule mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa? Ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Sikiliza inayofuata. Bwana akasikia maneno yao. Hawa watu wanataka wajiingize kwenye mkataba wa Musa na Mungu. Hivi kweli Mungu ananena na Musa tu? Mbona aneni na sisi? Wewe una mkataba na Mungu kivyako, Musa ana mkataba na Mungu kivyake. Mungu atakavyonena na wewe ni tofauti na Mungu atakavyonena na baba yako ni tofauti. Usitake Mungu anavyonena na baba yako anene na wewe hivyo hivyo. Kila mtu ana mkataba wake. Sasa hawa wanataka kujiingiza kwenye mkataba wa mtu mwingine na majina yao yaingizwe mule. Mungu akakasirika, akasema, mkataba huu nilimpa Musa, sikuwapa nyinyi. Kwa nini mnataka kujiingiza kwenye mkataba huu? Na kwa sababu mmeshindwa, mmeanza kunena maneno mabaya. Mungu akakasirika, akasema, nitawachapa kwa ukoma. Hesabu 12 mstari wa 4 na wa 5. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa wakutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu Akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Hesabu 12 mstari ule wa 8, wa 9, Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka juu yao. 12 mstari wa 10, maandiko yanasema kisha hilo wingu likatoka kutoka pale juu ya hema kwa Miriam, kutoka pale juu ya hema. Tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yuna ukoma. Ukimsema baba yako vibaya, huduma yako itapata ukoma. Umeshaimwona mtu mwenye ukoma? Umeshawahi kumwona mtu mwenye ukoma? Mikono yake inakuwaje? Mwenye ukoma anaweza kubeba spika? Mwenye ukoma anaweza kupiga gita? Mwenye ukoma hawezi kufanya kitu chochote. Ukimsema baba yako vibaya, huduma yako wewe leo hii hatutapata ule ukoma wa zamani wa mikono, lakini huduma zetu zitapigwa ukoma, kwa sababu tumesema vibaya masihi wa Mungu, tumeingilia mikataba ya watu. Kwa ndio maana unakuta umetoka kule vibaya, umetoka umevurugana, na bado unaendelea na vurugu zile zile unazipeleka nje. Maneno, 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 matusi, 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 mpaka kwa waganga, waganga, waganga. Lazima huduma yako itapigwa ukoma, haitasonga mbele. Miaka nenda rudi, washirika watakuwa ni wale wale, hawaongezeki. Moja ya sababu kwa nini makanisa ya leo hayaongezeki, hayakui, makanisa mengi yanatembea kwenye ukoma. Huduma nyingi zinatembea kwenye ukoma. Ukoma ni vibutu, huwezi kufanya chochote, huwezi kubeba chochote, huwezi kwenda popote. Miguu ina ukoma, mikono ina ukoma, huduma ina ukoma, you can't do anything. Umepigwa ukoma. Hakuna mavuno, hakuna matunda. Watu kanisa linajaa kwa kutokana na njia ya kuzaliana. Ndio kanisa linakuza la sasa hivi. Linakuwa kutokana na reproduction. Kwamba huyu shemasi huyu kaoa sasa hivi, muda si mrefu atapata ujauzito. Kwa hiyo kashapata ujauzito, mke wake kajifungua, mara katoto kako nasari, mara kanahamishiwa kwenye darasa la vijana, mara kanahamishiwa kanisa kubwa, mara anakuwa shemasi, mara anakuwa mzee wa kanisa. Na yeye naye anazaa mtoto mwingine, anakuwa kule na Sunday school, mara kijana, mara mwimba kwaya, mara mshirika. Wewe angalia kanisani kwako, unaulizwa na watu wangapi? Sema na watumia. Lakini katika watumia ni familia kadhaa tu. Ni huyu baba na mke wake na watoto wake watatu hapo. Na katika watoto wake watatu, watoto wake wawili nao wameoa, nao wana watoto wao ambao ni wajukuu wa huyu baba. Yule naye ana mke na watoto, na wale watoto nao wana watoto wao, ni yeye na wajukuu wake. Kanisa limejaa watoto na wajukuu basi. Alafu nasema na watu 100, lakini ni wajukuu. Wamezaliwa kutokana na reproduction, sio kwa kutokana na church growth, kukua kwa kanisa. Uzalishaji wa kimwili. Kwa nini? Ukoma. Kanisa lina ukoma, huduma zina ukoma. Na mtu wa pili ni Kora. Kora alikuwa kinyume na Musa pia. Kora aliwakusanya watu kadhaa kadha wa kadha, wana wa Israeli, ili waweke mgomo kinyume na Musa ambaye ni baba yake wa kiroho. Unawezaje kupata ujasiri wa kuwakusanya watu ukawashawishi ili mwende kinyume na baba yenu wa kiroho? Kora alifanya hivyo. Hesabu 16 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu na wana wa Eliabu na Oni na wana wa Pelethi waliokuwa nao na wa Ruben, waliokuwa wana wa Ruben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa makutano, walikuwa wateule wa mkutano wa watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Kainua watu wazunguke, wapindue Wamseme vibaya, wamuinukie, wampinge baba yao. Na Mungu akakasirika. Mungu akachukia. Kwa nini? Kwa nini kuwasema vibaya watumishi wa Mungu? Iko mifano mingi nimeiandika kwenye kitabu pale. Muda wangu umeniishia. Lakini nimezungumzia habari za Kora, alikwenda kinyume na Mungu na Mungu akakasirika. Nimezungumzia habari za namba 3, nimezungumzia habari za wana wa Israeli. Walimnungunikia Musa baba yao wa kiroho. Wana wa Israeli walinungunika juu ya mtumishi ambaye ni Musa. Hesabu sura ya 21 mstari wa 5. Maandiko yanasema watu wakamnungunikia Musa na Mungu. Mbona umetupandisha huku katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Wakaanza kulalamika, wakaanza kunungunika, wakaanza kusema vibaya, wakazungumza maneno yasiyo mazuri. Hasira ya Bwana ikawaka juu yao kwa sababu wamemuibukia Musa. Bwana akakasirika, akasema nyinyi nitawashughulikia. Hasira ya Bwana ikawaka. Ukisoma sura ya 21 mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Kuna nyoka ambao hawatokagi kwa shetani. Nyoka wanaotoka kwa shetani wako, lakini nataka nikwambie kuna nyoka wa Mungu. Mungu mwenyewe anawatengeneza. Na wale wa Mungu wana utofauti, maanake wale wengine ni nyoka wa kawaida, hawa wa Mungu wanaitwa nyoka wa moto. Wewe ushawahi kuona nyoka wa moto? Nyoka wa moto hawatokai kwa shetani. Mungu huwa anawatengeneza makusudi kwa watu vichwa ngumu, kwa watoto jeuri. Mungu anawatengenezea nyoka wa moto. Na kazi ya nyoka wa moto ni kukugonga, sio tu kwamba ufe, usikie maumivu kwanza. Alafu ukisikia maumivu ndio umalizikie na kufa, kafie mbele ya safari.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.